Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, nimekuja Goba, nimekuja ku survey kwenye huu mjengo ambao unauona wa Hidden. Huu ni mjengo wa paa la kuficha kama ambavyo unavyoona. Sasa hii ni nyumba ambayo kwanza inavuja sana, yaani humo ndani kunavuja kweli kweli, na miongoni mwa wadau ambao yani kwenye sekta ya ujenzi hizi nyumba zinachukiwa sana na wadau wengi ambao wanajenga, na changamoto kubwa ambayo inafanya watu wengi wazichukie hizi nyumba si kana kwamba hizi nyumba hazijengeki, hapana. Changamoto kubwa ipo kwa mafundi, na watu wengi wamekuwa bado hawajawatambua mafundi wazuri ambao wanaweza kuwapaulia hizi nyumba na zikakaa vizuri na zisivuje. Sasa tega sikio hapo, lakini pia niazime macho yako kidogo ili tuweze kwenda sawa, nikuonyeshe na wewe yasije yakakufika haya ambayo yaliyomfika huyu bwana, kwa sababu mwisho wa siku mimi nafumua lidude lote. Hii ni hasara. Kwa hiyo nataka usikilize kosa moja badala ya moja, ili na wewe usiwe miongoni mwa wahanga wa hizi nyumba. Kitu cha kwanza kabisa kwenye hii nyumba ukiitizama, hata wewe mdau wangu ambaye sio fundi, kuna picha ambayo unaipata. Hii nyumba ni kubwa. Mimi sitaki kuonesha chini, lakini hii nyumba hata kwa juu huku unaiona ni nyumba fulani ni kubwa sana. Yaani hamna ina vyumba vitatu. Ina vyumba vitatu na vyumba vinne hii.
Ina vyumba vitatu na
Aya, ni nyumba ambayo ina vyumba vitatu vya kulala. Sasa nyumba ambayo ina vyumba vitatu vya kulala na kila kitu ndani, maana ina sebule, ina dining, ina kitchen. Huwezi kuweka concrete gutter ya upana huu. Yaani kwanza kabisa fundi aliyejenga hapa kama anaona hili jambo, jua kabisa kwamba bado hajaweza kuzijenga hizi nyumba. Kwa hiyo aachane nazo. Kila siku waga natoaga elimu kuhusiana na hii concrete gutter. Hii concrete gutter inatakiwa kuwa na futi 4, sentimita 120, milimita 1200 upana. Ukifanya hivyo maana yake mfereji utakuwa ni mpana zaidi. Kwa hiyo access ya maji kufloti inakuwa ni madogo sana. Maji yanakuwa hayawezi kufloti. Yaani kufloti maana yake ni kwamba hii nyumba si kubwa, maji yakishakuwa mengi hapa yanaweka jamu. Yakishaweka jamu yanatafuta pa kutokea. Mwisho wa siku yanatokea humu. Umeona humu? Yanatokea humu. Na hata kwa chini hii nyumba maeneo haya hapa inamwaga maji balaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mfereji ama hii concrete gutter ni ndogo. Halafu angalia ambacho kimekuja kutokea. Umeona huko? Hii nyumba kwanza kuna mti ambao ni huu hapa. Kwa hiyo kuna majani ambayo yametengeneza uchafu hapa. Kwa hiyo kuna bomba hapa, huyu bwana ameweka bomba. Lakini hizi bomba hazisaidii. Hizi bomba hazisaidii na hii moja ilishazibwa. Umeona mambo haya? Hii moja ilishazibwa na hili dude, kwa maana maji yalikuwa hayatoki kama ambavyo inavyotakiwa. Huku pashatengeneza tope. Hilo hapo kuna tope hapo ambalo hili tope yanafanya maji pia yasipite kwa wakati. Lakini haya yote yanatokea kwa sababu gani? Kwa sababu tunarudi kule kule, mfereji ni mdogo, hii concrete gutter ni ndogo. Ingekuwa kubwa, maana yake ni kwamba kungekuwa na uwanja mpana sana wa kujiachia. Lakini maji yote kwa nyumba nzima hii ukitizama, sio sawa kuyaelekezea sehemu moja. Ndio kitu ambacho kila siku pia nakisema. Alitakiwa hapa katikati hatengeneze kijimlima ili haya maji yaweze kuyagawa, mengine yaende kule, mengine yaje huku. Unatengeneza baada ya kumwaga, kutengeneza ile slope yako, unatengeneza slope mbili, ambao slope moja inamwaga upande ule na slope nyingine inakuja kumwaga upande ule, ambao kote kunakuwa kuna bomba mbili mbili na kule mbili. Kwa hiyo zinakuwa kuna maji yanatoka kwa bomba nne. Kipindi hicho ushaweka gata yako ishakuwa na sentimita 120, milimita 1200, futi 4. Kwa kosa la concrete gutter kuna mambo mengi. Kwanza ule upana haujazingatiwa. Pili, slope ya kumwaga maji pande zote mbili hakuna. Lakini la tatu ambayo ni mistake kubwa ambayo ameifanya kwamba ameelekezea maji sehemu moja. Kwenye concrete gutter tumemaliza, lakini pia kuna kilio kingine ambacho amekifanya ambacho kila siku nasemaga mafundi wasikifanye. Hiki hapa hiki. Kachukua bati kachimbia kwenye ukuta. Hili bati obvious lazima litaoza tu, kwa sababu alichokifanya kwanza, simenti na bati, ukichukua bati hapa baadaye ukibati nikija nikilibandua Kitakachotokea ni kwamba ibati itakuwa imeoza. Lakini angalia kwenye kona alichokuja kukifanya. Kaja hapa kwenye kona, fundi, angalia alichokuja kukifanya kwenye kona. Jamani, hizi kazi kama mnakuwa mziwezi, yani kaotesha design ya gata lake kwenye kona. Sasa hata kama kwa mtu ambaye sio fundi, yani maji hapa yanatoka vipi? Unaona kilichokuja kutokea hapa? Kwamba kulikuwa kuna sababu gani ya yeye kufanya hivi? Yaani kulikuwa kuna sababu ipi ya yeye kufanya hivi? Lakini yote tunarudi kule kule, ni kwa sababu experience. Wakati mwingine tukisema jamani, mimi nyumba naipaua kwa shilingi kadhaa, mtu anatafuta pia wakati mwingine unafuu, mambo ambayo kila siku nayasema. Lakini all in all ni kwamba slope pia ni ndogo, slope ni ndogo mno. Hii nyumba inatakiwa kuwa na slope kali kwa sababu ni nyumba kubwa. Kwa hiyo ina mambo mbalimbali ambayo wadau wangu mnabidi kila siku mjifunze kwenye hii mijengo. Msichukie hizi nyumba. Hizi nyumba ni very affordable kwenye kuzijenga, ni nyumba za kisasa, ni new model kabisa, lakini unazijenga vipi? Anakujengea nani? Naitwa Mr. House Decoration. Kama una lakini pia kitu kingine sijamaliza. Fundi mwenye akili zake timamu hawezi akajenga akapaua alafu akaeka misumari kama hivi. Maana yake ili bati litaoza kwa sababu misumari itashika kutu. Ona mambo. Sasa fundi kajenga kaacha misumari yote juu. Sasa huu fundi wa aina gani jamani? Hii ni sawa kweli? Misumari yote kaiweka. Maana yake anatengeneza bati kuoza kwa sababu hapo kutapata kutu. Kishapata kutu, ikuchu itashika kwenye bati. Ninachokiongelea ni hiki, maana tuongelee vitu kwa fact. Unaona inaanza kutengeneza kutu. Kwa hiyo kipande hiki hapa kitaoza, kishaoza ili bati itatoboka. Bati halitaki uchafu. Tena haswa uchafu wenye asili ya chuma chuma kama hivi. Kwa hiyo inakuwa ni sosi ya ili bati kuoza. Sasa huu ni ufundi gani? Mimi sijai kuona fundi ajenge alafu tena aache misumari juu. Tena kwenye bati, aache juu ya bati. Sio sawa. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Kama una nyumba yako inavuja ya design yoyote, ya hidden, paa la kawaida inakusumbua, unahitaji ramani, unahitaji chochote kuhusiana na masuala ya ujenzi, ni cheki. Lakini pia kwa kipindi hiki cha mvua, wewe mdau wangu ambaye unayevujiwa, ikitokea unavujiwa na nikaja mimi tukaingia contract ya kukarabati nyumba yako, ikivuja tena tunakurudishia gharama zako zote ambazo umezitumia kwetu sisi. Naitwa Mr. House Decoration, ofisi zetu ziko Mbezi kwa Msuguri. Ni kuombe mdau wangu, don't forget to subscribe.